Mtazamaji wa TR4 Media, ni wasaa wa Dunia na Matukio. Jina langu Aisha Salum, nikusii tu kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Ndege za kijeshi za gongana na kusababisha vifo vya watu 9 Afghanistani. Ajali ya ndege mbili za kijeshi aina ya helikopta za Afghanistani zimesababisha wanajeshi kujeruhiwa huko kusini mwa jimbo la Helmandi na wengine 9 kufariki. Watu wote waliofariki walikuwa ndani ya ndege hizo, ambapo maofisa wamesema tukio hilo limetokea mapema Jumatano katika kitongoji cha Nawa na ajali hiyo ilisababishwa na tatizo la kiufundi. Eneo hilo limekuwa na mapigano hivi karibuni kati ya Talibani na jeshi la serikali za Afghanistani wakiungwa mkono na wanajeshi wa angani kutoka Marekani, ambapo mapigano hayo yamekuwa yakiendelea pembezoni mwa mji wa Lashkar na kulikuwa tayari kumedhibitiwa, huku Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watu 35,000 wamelazimika kuhama makazi yao huko Helmandi. Shule na taasisi nchini Uganda zimefunguliwa hii leo baada ya kufungwa kwa kipindi cha miezi 7 kufuatia kutokea kwa ugonjwa wa COVID-19. Wanaoruhusiwa kurejea mashuleni ni watahiniwa wanaokamilisha masomo yao, huku shule na taasisi zikitakiwa kufuata kanuni za kudhibiti maambukizi ya korona. Hata hivyo, shule kadhaa binafsi zinalalamikia kutosaidiwa na serikali kuweza kuwafadhili mahitaji kama vile vitakasa mikono na vipima joto, ambapo mwezi Septemba Rais Yoweri Museveni alitangaza kufunguliwa kwa shule kwa watahiniwa wa darasa la 7, kidato cha 4, kidato cha 6, wanafunzi wa vyuo vikuu, vyuo vya ufundi na biashara wanaomaliza masomo yao mwaka wa mwisho. Shule hizo zinatakiwa kufunguliwa kwa kuzingatia na kufuata masharti ya wataalamu wa afya ya kudhibiti COVID-19 nchini humo. Na katika habari za michezo na burudani, tetesi za soka huko barani Ulaya, kiungo wa Manchester United na Ufaransa Paul Pogba mwenye miaka 27 anataka kujiunga na Barcelona uhamisho huru dirisha lijalo la usajili la majira ya joto. Mlinzi wa Ujerumani Antonio Rudiger mwenye umri wa miaka 27 amesema anataka kurejesha nafasi yake ndani ya kikosi cha Chelsea baada ya uhamisho wake kukwama katika dirisha la usajili lililopita. Na mshambuliaji wa Manchester City na Argentina Sergio Aguero mwenye umri wa miaka 32 hana mpango wa kuhamia Italia licha ya kusakwa na klabu ya Inter Milan ya ligi ya Serie A. Hadi kufikia hapo sina la ziada katika Dunia na Matukio. Endelea kutufuatilia TR4 Media, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu TR4 Media. Jina langu Aisha Salum.